Unapomwabudu Mungu ujue unamwabudu Mungu yupi, kwa sababu mgogoro uko hapo. Na kuna wakati unaweza ukafikiri unajua, kumbe haujui. Ndio maana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue. Na anaongea nao ni Wayahudi ambao tayari wanadhani wanamjua. Sasa nianze na ukurasa wa 421. Wale ambao wana kitabu watafuatilia pamoja nami. 421. 421, ambayo hii kitabu kikubwa ni sura ya 31. Wale ambao kama sijakosea nadhani kwenye baadhi ya applications hii kitabu kimeshawekwa tayari. Sasa sikiliza hapa, nitasoma paragraph. Hicho kitabu chako kwa wale ambao mna kitabu ukiangalia kimegawanywa katika upande wa kushoto na wa kulia. Hapo katikati hapo ukiangalia kuna mstari umegawanya. Sasa mimi nasoma upande wa kulia. Angalia maneno yaliyoanza upande wa kulia. Angalia kuna maneno yameanza na malaika, kama wajumbe wa Mungu wanasafiri. Upande wako wa kulia ndipo naanzia kusoma hapo. Kama wajumbe wa Mungu wanasafiri, kama kuonekana kwa kumulika kwa umeme, ndivyo ulivyo mng'ao wa utukufu wao, na ndivyo ilivyo kasi ya urukaji wao. Malaika aliyetokea kwenye kaburi la Mwokozi, sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Iliwafanya walinzi kutetemeka kwa hofu, na wakawa kama wafu. Kwa nini nimeanza na hii? Malaika wanaotulinda sisi wana nguvu kuliko majini yote. Haleluya. Kwa hiyo usiogope chochote, wana uwezo mkubwa sana. Na ili ujue kwamba hata wewe umepewa nguvu kubwa ila hujitambui, binadamu yeyote aliyepagawa na nguvu za giza, hakuna anayepagawa na nguvu moja. Kama hujanielewa sema rudia. Mkikuta kuna lijamaa liko hapo chini limeshikiliwa na watu 20, sina wewe utaogopa? Lina nguvu kiasi gani mpaka watu wote 20? Hakuna mtu mwenye pepo mmoja, usidanganyike. Yesu akauliza, jina lako nani? Wakasema Legion. Mnakumbuka eh? Lakini hakusema jina lenu. Amesema jina lako. Ina maana ili pepo akuweze inabidi aje na wenzake wengi sana. Tena sio akuweze, angalau akuangushe. Sasa wewe sio mdogo. Shida unajidharau, unajiona duni, unalindwa. Haleluya. Sikia hii sasa. Huduma za malaika wa Mungu na za, nasoma upande wa kushoto wale ambao wanafuatilia. Nasoma hapo katikati upande wa kushoto hapo kwenye sura 31. Huduma malaika wa Mungu na za wakala wa pepo wachafu zimefunuliwa katika maandiko na zimeshikamana na historia ya mwanadamu. Kuna mwelekeo unaokuwa wa kutoamini katika uwepo wa pepo wachafu. Mnanisikiliza vizuri hapo? Yaani kuna mtu ambaye anasema hiyo vitu havipo bwana, ni mawazo yako tu. Huo ni mwelekeo. Watu wanaelekea wakasema havipo. Kuna mwelekeo unaokuwa wa kutokuamini katika uwepo wa pepo wachafu. Wakati malaika watakatifu watumikao wakitumwa kwa hudumu wale wanaorithi wokovu, wanaochukuliwa kama roho, samani kidogo, wale watakaorithi wokovu. Nafikiri hapa kuna typing error fulani. Lakini anaongelea habari ya pepo wabaya kwamba kuna wakati wanachukuliwa kama roho za watu waliokufa. Lakini maandiko yanatufundisha sio tu juu ya uwepo wa malaika wema na wabaya, bali pia huwasilisha uthibitisho usio na mashaka kuwa malaika hawa sio roho za watu waliokufa. Nilisema hilo kwamba wanakuja katika maumbo ya watu. Sasa hiyo tuachane nayo, utanunua kitabu utasoma vizuri. 422 paragrafu za upande wa kulia kwa wale ambao wanafuatilia. Hii ndio nataka utulize akili yako uisikie vizuri. Tulia kabisa kabisa. Anasema malaika mlinzi, guardian angel au mwongozaji, amepangwa kwa ajili ya kila mfuasi wa Kristo. Haleluya.
Kwa hiyo hapo ulipokaa hapo, tungefunguliwa macho sasa hivi hapo tukawaona malaika waliokaa hapo. Ni wengi. Yaani ni kulingana na idadi. Hilo ni kundi tu la malaika mlinzi. Sijakwambia malaika maalum kwa ajili ya kutunza watoto. Huyo sijamtaja. Yupo. Kazi yake ni kutunza watoto tu. Kinakatiza kona pale, unashangaa kuna gari nataka kukagonga. Hata mimi juzi wakati natoka hapa jana Jumamosi, kuna katoto kalikuwa karibu na tairi ya gari hapa. Mimi sina habari, nimeangalia vioo viko sawa, mke wangu ananiambia, punguza punguza, kuna mtoto hapo nyuma. Kwa hiyo kuna malaika alikuja upande wa huku akasema kuwa makini. Hapo sijaja habari ya malaika ambaye anahusika na biashara zako tu. Yeye huyu ni malaika wa uchumi. Kitengo chake ni uchumi. Habari ya kwako. Hasa bahati mbaya kuna watu mpaka wanaingia kaburini hajatumia malaika wa kuleta wateja. Haya, sikia haya maneno. Walinzi hawa wa mbinguni wanakinga wenye haki dhidi ya nguvu za yule mwovu. Shetani alilitambua hili aliposema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ugo pande zote? Wakala anayetumiwa na Mungu kuwalinda watu wake ameelezwa katika maneno ya mtunga Zaburi. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Mwokozi alisema akiongea juu ya wale wanaomwamini, angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu. Tumehama kitengo hapo, tupo kwenye kitengo cha malaika watunza watoto. Anasema hao siku zote wanaangalia uso wa Baba. Ninaruka tena paragrafu ya chini inayoanza na neno hivyo watu wa Mungu. Sikiliza hii. Hivyo watu wa Mungu, kwa sababu ya kukabiliwa na nguvu ya udanganyifu na uovu usiokoma wa mfalme wa giza, na kwa sababu ya kukabiliwa na mapambano dhidi ya nguvu za uovu wakati wote, wamehakikishiwa ulinzi usiokoma wa malaika wa mbinguni, wala uhakika hautolewi bila hitaji. Nataka ubongo wako uhangaike kidogo. Uhakika hautolewi bila, yani kana kwamba kama kungekuwa hakuna hitaji, Mungu asingetoa uhakika kwamba anatutumia walinzi. Ungefunguliwa macho ukaona usiku vitu vinavyoendelea. Unalindwa. Mungu amewapa watoto wake ahadi ya neema ya ulinzi kwa sababu kuna mawakala wenye nguvu wa uovu wa kukabiliana nao, mawakala wengi waliodhamiria na wasiochoka, ambao ubaya na nguvu yake hakuna hata mmoja anayeweza kuwa salama kuto kujua na kuto kujali. Ninaruka maana hii nataka tu nikupe chachu ya wewe kwenda kuchukua hii kitabu kwa haraka sana. Jamani, nimehama habari ile, nakuja kwa Mungu wa kweli sasa. Hizi hoja zote nimekwambia ziko humu. Kuna wakati umeabudu ukadhani unamwabudu Mungu lakini sio. Sasa usikilize hii sentence. Ukurasa 439 wale wanaofuatilia. Kwa hiyo adui mkuu anamvika kwa sifa zake mwenyewe muumbaji na mruzuku wa wanadamu. Nasogea. Naulizeni swali. Anayemvika mwenzie sifa hapa ni nani? Nimewambieni mimi sihubiri, nafundisha saizi hapa. Narudia sentence. Kwa hiyo adui mkuu anamvika kwa sifa zake mwenyewe muumbaji na mruzuku wa wanadamu. Na mimi nawaulizeni, nani anamvika mwenzie sifa hapa? Nijibu basi. Nani? Na mimi siendelei mpaka tuelewe. Nani anamvika mwenzie sifa hapa? Shetani anamvika nani? Mungu anamvika sifa gani? Kuna mtu amejibu kama anapatia hivi lakini ana wasiwasi. Anamvika sifa gani? Haya, narudia tena.
Kwa hiyo adui mkuu anamvika kwa sifa zake mwenyewe muumbaji na mruzuku wa wanadamu. Nimeuliza swali, nani anamvika mwenzie sifa hapa? Anamvika sifa za nani? Za adui. Kwa hiyo shetani anamvika Mungu sifa zake. Unaanza kuelewa sasa hapo eh? Kwa hiyo kuna wakati umesoma Biblia ukimuona Mungu ukamwona kwa sifa za shetani. Mfano, mtu amekufa, kazi ya Mungu haina makosa. Kwa mujibu wa Biblia, muuaji ni nani? Ni shetani. Lakini hapo amevikwa sifa nani? Mungu. Umepata shida, umepigika, unamwambia kwenye maombi yako, unaomba hivi, Mungu, dhambi gani hii ambayo hunisamehi? Kwa hiyo ina maana yale mabaya yote unayoyapata anayekuletea ni nani? Mungu. Unaanza kuelewa aina gani ya Mungu unayemtumikia. Nikiwaambieni kuna saa mmeabudu miungu mkidhani ni Mungu. Na upo kanisani kabisa. Na unasema mbona maombi yangu hayajibiwi? Hayajibiwi kwa sababu umebonyeza namba sio. Mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Ndugu zangu, ninaongea na nyie kama ndugu zangu. Mimi ninafurahia wote mkimjua huyu Mungu ili mgeuze staili ya maombi. Usishangae kwa nini hujibiwi, unaomba kwa uchungu na hasira. Kwa sababu sifa za shetani amevikwa nani? Mungu. Nimekusomea kitabu chetu hiki hiki. Mimi wakati nimeanza kumfunua Mungu kwa bidii zote kwenye mahubiri, nilipata mashambulio makubwa sana. Nimewapa mfano tu wa mitambo hapa. Hiki ni vitu vidogo. Acha mashambulio ya message. Mtu akatuma kabisa, wengi wanatuma kabisa. Mchungaji, siku hizi unarahisisha injili. Yaani mnataka tumlete Mungu mgumu. Ndio unasema huyu ndiye mwenyewe huyu. Simple. Ukitaka umjue Mungu nenda kaangalie story ya mwana mpotevu. Acheni kusoma Biblia kwa staili ya mazoea. Mwana mpotevu alitenda dhambi kwa makusudi. Kasome vizuri. Mwenyewe kabisa aliamua. Hakuna mtu hapa atanidanganya kwamba dhambi uliyotenda ulihamaki, ulipanga. Tuacheni unafiki. Ulipanga vizuri kabisa, uliamua. Wewe unaenda mpaka unalipia guest alafu unaniambia kwamba ni bahati mbaya. Si ulipanga kabisa? Hebu tuache usanii. Lakini aina ya Mungu tuliye naye, uone alivyo wa pekee na wa ajabu, mpaka mazingira machafu yote hayo, anasema baba yake bado alikuwa anamfuatilia tu. Ili ikiwezekana mtoto wangu afanye nini? Arudi. Arudi tu, arudi, arudi. Sasa hapa ninavyoongea siongei mafundisho ya siongei kipindi cha maofisa. Kwa usije ukaanza kunitazama kwa jicho la ofisa wa kanisa, utakikuta asubuhi. Mimi hapa naongea kama aliyekaa katikati ya uzima na mauti ili kuwaita watu waje kwa Yesu. Unaweza ukafutwa ushirika hapa kabisa kwenye vitabu na usiwe na ushirika kabisa, lakini una ushirika mbinguni. Ipo kabisa. Yaani hizi taratibu za hapa za kusema fulani aondolewe ushirika ni taratibu za kitaasisi. Kila taasisi ina mfumo wake wa nidhamu. Kwa usije ukanukuu vibaya, pastor amesema tusifute ushirika. Hatukufuti ushirika kwa Biblia, tunatumia kanuni. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia hiyo. Kwa usije ukachanganya mafaili hapa. Sasa nataka huyu Mungu uanze kumuelewa. Tumesababisha mpaka baadhi ya watu wamekufa, anakata roho, hana tumaini la wokovu kabisa. Maana Mungu aliyejaziwa kwenye akili yake ni Mungu mbabe. Yaani unaenda unamsimulia mzee wa kanisa, ninapitia changamoto hii na hii, unamsimulia, ukimaliza anakuambia hey, Mungu ana hasira. Hasira ya Mungu unaiweza wewe? Hey. Mungu akasirika hapakaliki hapa. Amejaa rehema na kweli. Haleluya. Sasa tukifika hapo anasema kwa hiyo mchungaji mmeruhusu watu watende dhambi. Kasome sifa yake. Anasema hamhesabii mwenye hatia kuwa hana hatia. Ndio sifa yake hiyo. Panapokuja kwenye dhambi Mungu anakunyookea vizuri kabisa. Mwanangu umekosea. Lakini haishii umekosea. Anasema njoo tusemezane.
Haleluya. Anakusema kabisa, anakusema wakati unatoa machozi unalia, ndio kawaida yake. Kwa njia ya Roho Mtakatifu lazima akuseme, usikie hatia, uumie. Wakati machozi yanatoka, haondoki kwa hasira akisema utajijua mwenyewe. Anakukumbatia na kuambia, nimeona machozi yako amenigusa. Wewe ni mwanangu tu. Haiwezekani dhambi ikanitenganisha mimi na wewe. Hakuna kitu ambacho kitasababisha mimi nikuchukie. Nachukia matendo yako lakini nakupenda wewe. Alafu unamuuliza, baba nifanyeje? Huyo huyo tena anakuambia niombe msamaha. Umewahi kuona baba mwenye upendo kiasi hiki? Yaani umemkosea anakuambia niombe msamaha. Alafu kusema nisamehe baba, anakuambia yameisha. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Na uzima wa milele ndio huu. Sijafungua kitabu kingine mpaka sasa hivi, natembea kwenye pambano kuu. Na hii kitabu kinunue, sikia hii sentence inayofuata sasa. Ndugu zangu, tuko pamoja? Unasikia badiliko moyoni mwako? Unasikia Mungu anakugusa sasa hivi hapa? Sikia hii sentence. Kwa hiyo adui mkuu anamvika kwa sifa zake mwenyewe, muumbaji na mruzuku wa wanadamu, ukatili wa kishetani. Mimi huwezi kuniambia nimpende Mungu, nimefiwa na mtu ninayempenda, alafu unakuja unaniambia Mungu amempenda zaidi. Tulimpenda lakini Mungu. Nilikutana na kijana wa miaka 24, alikuwa anaabudu vizuri kanisa la EAGT. Lakini baada ya kufiwa na baba yake akawa ameacha ibada kabisa, hasali, hataki tena mambo ya dini, yuko kwenye maisha yake ya pombe na nini. Mama yake amehangaika naye sana, jaribu kumrudisha, imeshindikana. Basi siku moja nikakutana naye baada ya mama kumshawishi sana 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 sana. Basi alivyokuja hapo anasema, mimi nimekuja tu kwa heshima ya mama, lakini sitaki kuongea na wachungaji. Nikamwambia kwa nini? Anasema Mungu simtaki tena. Na mama naye alisikia siku moja nikitoa kisa nikiwa Tegeta cha mtu pia ambaye alikuja hivyo hivyo. Kwa hiyo mama akavutiwa akasema labda mchungaji ataongea na mtoto wangu atanielewa. Nikamwambia kwa nini humtaki Mungu? Akasema Mungu alimuua baba na akatuacha tukiwa wadogo, tumehangaika na nini. Huyu Mungu nimeamua nisimpende kabisa na simtaki. Nikamuuliza baba alikufa wakati gani? Akanisimulia na mateso aliyopitia, dhuluma. Nikamwambia nani alisema baba alimuua, ani Mungu alimuua baba yako? Akasema mchungaji. Mchungaji alisemaje? Anasema kwenye mahubiri yake siku hiyo. Akasema Bwana amemtwaa. Kwa hiyo anasema kwa hiyo mimi huyu Mungu simtaki. Nikamwambia kwa kweli na mimi nakuunga mkono pia. Mungu aliye wa baba yako achana naye. Hakufai. Maana muda si mrefu atakuua na wewe pia. Huyu kijana ndiye aliyesababisha nikaenda kuhubiri kanisa la EAGT baada ya kurudi kanisani. Sasa sikiliza vizuri ndugu zangu. Shetani anakuingiza kwenye matatizo. Unaomba kwa staili ambayo sio, hupati majibu. Majibu yakichelewa anakunongoneza. Mungu hakusikii. Kwa hiyo kuna watu tu ambao Mungu anawasikia ila wewe hakusikii. Tena nakwambia wewe una dhambi nyingi sana kiasi kwamba hata Mungu hawezi kusikia. Na ujue shetani anajua Biblia kuliko wewe. Ndio maana alimjibu Yesu kwa maandiko. Kwa hiyo na wewe akihitaji akumalize, ana maandiko yake anayoyatumia. Yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Mwisho unasema hapa siendelei. Sikia anachosema mjumbe wa Mungu hapa. Anasema Mungu ni pendo. Haleluya.
Na vyote alivyoviumba vilikuwa vyema, vitakatifu na vya kupendeza, mpaka dhambi ilipoingizwa kwa njia ya mwasi mkuu wa kwanza. Shetani mwenyewe ni adui anayemjaribu mwanadamu atende dhambi, na ndipo anamwangamiza akiweza, na akifaulu kumwangusha mhanga wake, anafurahia uharibifu wake anaokuwa amefaulu kuufanya. Akiruhusiwa, anaweza kufutilia mbali jamii yote ya wanadamu katika wavu wake. Yaani akaachiwa sekunde moja tunafutwa wote kabisa. Huku mbele huku ambapo nimepaacha utasoma mwenyewe. Sehemu moja hapa tunahitaji tu kutoka kichwani. Moja ya vitu ambavyo anavitumia anasema ni uchu wa chakula. Iko hapa katika sura na ukurasa ambao unaendelea. Uchu wa chakula ni moja wapo ya njia yake nyingine ambayo anaitumia. Kwa msione kuna mtu anakula chakula alafu anakuambia yani hapa nilivyokula hapa nikipate ka Pepsi kabaridi nishushie. Na unajua ya makampuni yote akina Coca-Cola, akina Pepsi, unajua ukitafiti vizuri hakuna huwezi kuwashtaki. Hawajawahi kukuambia kwamba kile kinywaji kinaongeza chochote katika afya. Na hawasemi. Wana slogani zao na ni za ukweli. Ila kwa kuwa wamecheza na subconscious yako hata huwezi kuziona. Moja hapo ni hii TQ yako. Onja msisimko. Habari imeisha. Mungu atusaidie sana. Tunaanza kuelewa angalau kidogo sasa. Sasa tunalindwa, tuna ulinzi wa malaika wenye nguvu. Ninachohitaji kujenga kwenye ubongo wako ni kutokuwa na uoga. Mara ya kwanza nimekuambia malaika walio upande wetu wana nguvu kuliko upande mwingine. Ila ni kwamba shetani na majeshi yake tabia walionayo, wana tabia ya vitisho kiasi kwamba unaweza ukaogopa. Mnakumbuka hiki kizazi kingine kile hiki cha hivi karibuni huenda kisielewe. Zamani kuna vitabu vya kujifunza kusoma vya zamani sana, darasa la kwanza, la pili, la tatu. Kulikuwa na story moja ya Sisimizi Shujaa. Wale ambao hawajui zile taa za chemli hawataelewa hiki ninachokisema. Za kusafishia na unga. Dr. Jeje, unazikumbuka hizo? Unasafishia na unga vizuri na kautambi na majivu wewe. Sasa hicho kitabu kinasema hivi, kulikuwa na eneo ambalo wanyama walikuwa wanaishi, ni pango kubwa sana. Kwa hiyo ikifika usiku wanyama wote wanaingia kwenye hilo pango. Sasa mnyama wa kwanza akaja akajaribu kuingia pangoni, akasikia kelele huko ndani. Anaambiwa usiingie hapa. Akauliza, wewe ni nani ambao unazuia wanyama kuingia? Anasema ni mimi Sisimizi Shujaa. Naweza kumsagasaga tembo kwa kidole changu. Wewe unaingia hapa. Yaani kama tembo anasagwa kwa kidole. Kwa hiyo wakawa wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Siku zote kwenye hizi hadithi zetu ambaye anakuwa mjanja ni sungura. Sungura akaja kuuliza kuna nini? Akamwambia bwana kuna mnyama yuko hapo ndani. Tembo anasagwa tu na kidole. Sungura akauliza anaitwa nani? Akasema Sisimizi. Sisimizi mnamjua lakini nyie. Kwa lugha nyingine wasikilizaji wote walikapitalize kusagasaga tembo kwa kidole. Hicho ndicho kilijaa kwenye ubongo wao. Ndivyo na shetani alivyo. Hivyo hivyo. Kuna video moja ningeonyesha, ni kwa sababu hatuna hiyo, nilichukua tu kwa ajili ya kufundishia, hasa nikitrain wainjilisti. Nilikuwa namhudumia mtu. Akafurukuta kabisa hapo ofisini. Furukuta kabisa. Na ana maguvu kweli kweli. Niko mimi na mtoto wake amekaa. Mtoto wake alikuwepo, ndio alikuwa anachukua video. Nikamwambia naomba tu nitakatumia kufundishia. Akafurukuta kabisa. Baada ya maombi pepo ameondoka, baadaye akafurukuta. Akaniambia wewe ni nani? Unanitishia tishia. Nimezungushwa kote kwenye maombi huko, hakuna aliyenigusa kiasi hiki. Alafu unanikoromea hapa. Akakoroma kweli kweli. Kana mimi nakutoa, nakushughulikia wewe mchungaji wewe. Nikamtazama. Mtoto wake yuko hapo naye akaogopa, sema pastor anashughulikiwa sasa. Kwa na mimi nimetulia, lakini najua sera moja. Siku zote shetani anajua kutisha kweli kweli. Sasa kwa bahati, sijui niseme nzuri, Mungu ajua, Huyu ambaye ninamhudumia na tatizo la kutokuona, haoni completely kabisa. Lakini wakati anakazana, we ni nani? We ni nani? We ni nani? Sasa na mimi lengo langu pia nataka nimfundishe mtoto wake ajue ya kwamba Mungu ana nguvu kuliko hao. Nikamnyoshea tu mkono nikamwambia unahitaji kujua mimi ni nani. Kumbuka ni mtu ambaye haoni, lakini niliponyosha mkono akageuza uso haraka sana. Ndipo unajua kinachoona sio yeye. Na pale pale akaomba msamaha haraka sana. Tunakujua wewe ni nani. Pale yule anauliza, hivi imekuwaje? Nikamwambia sikiliza, shetani anasoma pia uso. Huwezi kukemea kwa jina la Yesu. Hakuna. Na wakati mwingine utamkemea atakoroma kabisa. Kuna saa atakushika mkono kabisa. Usitishike. Aliye upande wetu ni mkuu. Haleluya. Nataka mtoe huu uoga, usikae katika akili zenu. Tunaye Mungu mkuu mwenye nguvu. Sasa nimewaambieni kwamba wakati wa shida, unapokuwa kwenye changamoto, uchunge sana. Maana anatumia hisia zako kukuingiza katika mitego yake. Wakati mambo hayaendi, wakati una msongo, kila kitu hakiko sawa, unavurugikiwa, na hasa kwenye hatia ya dhambi. Anapenda kutumia hatia ya dhambi sana kucontrol. Akijua kuna kitu umekitenda kibaya, moyo wako unauma, anasimamia hapo hapo. Ngojeni niwape mfano ufuatao. Mungu atusaidie tuweze kuelewa neema yake vizuri. Na neema ya Mungu isiwe kuwa kigezo cha kutenda dhambi. Tumeelewana mpaka hapo eh? Neema inatufundisha kukataa ubaya. Hiyo ikae kwenye akili yako. Jana nikawagusia story ya Yakobo. Yakobo hakuwahi kutubu mpaka wakati anarudi. Kasomeni story vizuri. Hakuwahi kutubu. Lakini siku ile tu yuko pale, malaika wakamlinda. Akaenda akapambana kule. Anadhulumiwa, Mungu anamtetea. Sikuwahi kuona popote Yakobo anatubu. Dhuluma zinampiga, anakula matokeo ya dhambi yake, maana alipiga shortcut. Mama yake ndiye aliyemuingiza kwenye shida. Japo alimdanganya akamwambia laana hiyo na inipate. Si mnakumbuka eh? Lakini sio kweli. Huenda alipigwa vya kwake, lakini Yakobo akapigwa na yeye akadanganywa. Mnakumbuka ile sheria ya asili eh? Eh? Naongea na watu au na binadamu. Yeye alimdanganya ndugu yake mara ngapi? Eh? Mara ya kwanza dengu. Mara ya pili uzaliwa wa kwanza. Bado alimdanganya na baba yake. Njoni muone yeye alidanganywa akapigwa miaka mingapi? 7 eh? Eh? Miaka mingapi? 7. 7. Eh? Haya. Alitumika miaka 7 ya kwanza. Akawa amemuoa nani? Akatumika miaka mingapi? Mnakumbuka ile kanuni, kipimo unachompimia na wewe kikiwa kime, simekumbuka eh? Ehe. Ndio aliyoyapitia hayo. Na nikwambieni leo kwenye Agano Jipya tumepewa neema ya damu ya Yesu ambayo inaweza kutusaidia kureverse hayo matokeo. Haleluya. Haya. Alipokuwa kule amedanganywa ile, mnakumbuka baba mkwe akageuza hadithi ya malipo, akasema sasa hivi utapewa wale wanyama wenye nini? Milia milia. Baada ya kuona wenye milia ni wachache, ndio akageuza. Nataka uone nguvu ya neema sasa. Huyu jamaa hajatubu bado, lakini kuna neema ndani yake. Haleluya. Alafu anasema yeye mwenyewe usiku kwenye ndoto, anasimulia Yakobo mwenyewe, anasema usiku nilipokuwa nimelala, na tazama nikaona mabeberu ambayo yanawapanda hawa majike wote walikuwa na milia. Haleluya. Ndio nikwambie ni Mungu anaweza kusema na wewe kwa njia ya neno lake, ndio namba 1. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia watumishi kama ninavyoongea namna hii. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia ndoto na maono, ijapokuwa sio kila ndoto inatoka kwa Mungu. Kuna za ugali, kuna za dawa. Kuna aina dawa ukitumia unaota ndoto mbaya. Kuna za kuwatch movie. Zote hizo zipo.
Lakini nataka tu niwaambieni kwamba Mungu akampa neema hiyo. Sasa angalia wakati anarudi. Wakati anarudi sasa, anarudi moja kwa moja safari yake. Baba mkwe akajua miungu yake imechukuliwa, na ni kweli ilichukuliwa, akaamua kuifuata. Wakati anaenda kuifuata miungu yake, Yakobo alikuwa serious, maana Yakobo anajua anamwabudu Mungu huyu. Alivyoulizwa akamwambia, mzee, mimi sijachukua miungu yako. Yaani kwa lugha nyingine sisi hatuna hii biashara ya miungu mingine. Lakini aliyechukua miungu ni mke wa nani? Wa Yakobo. Nataka upate picha kwamba unaweza ukawa mwaminifu kwa Mungu lakini mwenzako anaenda kwa waganga. Tunaelewana hapo jamani? Huku unaomba Mungu lakini mwenzako anaingiza dawa. Huku unaomba Mungu mwenzako ameingiza vitu hapo vya vihirizirizi. Sasa iko hivi, wewe ambao unaingiza vihirizi wakati mwenzako anasali, Mungu hachanganywi, atakuumbua. Yaani kuna siku atakuumbua tu. Mimi naye waambia, niliyaona kwa macho wakati nachunga Dar es Salaam. Tunaombea mtu mmoja ameangushwa na pepo pale kanisa moja hapo Dar es Salaam, nalihifadhi jina. Ni mwanamke, kwa hiyo tukapewa na shemasi mwingine wa kike tuko naye hapo. Tunakemea pepo anaondoka. Kwa kawaida mimi wasisikilizi stories za mapepo, hiyo mnajua sipendi, maana huwa ni waongo na wanaweza wakachanganya mambo. Wakati tunamkemea akasema mimi naondoka lakini naingia kwa huyu hapa. Akamwambia wewe mshenzi ondoka tu. Wakati anaondoka pap, huyu ananyanyuka, shemasi wetu anadondoka chini. Tunaingiza shemasi tena kuombea tena. Kemea kemea hapo, kemea karibia nusu saa nzima. Mimi mwenyewe nikashikwa na butwa. Hivi inakuwaje haya mambo? Baadaye ameshaondoka yale mapepo, yuko sawa, tunaanza kumuuliza vipi, lakini anasema mchungaji, niseme ukweli, kuna kakitu. Shemasi mwenzake namwambia basi ingieni hapo ofisini mkamkague. Anasema pastor, Niwe bwana usiogope, nenda kamkague. Wanaingia kukaguana, kweli anatoa amefunga hirizi. Na ni shemasi, amechaguliwa ushemasi, anakuja kanisani. Nikakaa naye na kumuuliza vizuri, sasa imekuwa kwaje? Akanisimulia story. Ile ni kinga alipewa kutoka nyumbani na alihakikishiwa kwamba lazima uwe nayo. Siku ukiacha tu utakufa. Sasa wakati mwingine anasema sasa pastor, kama na kanisani hao watu wapo, usishangae na wasikufanye uchukie kanisa. Wale watu wa kanda ya ziwa wao wanaelewa kwenye kuvua, ukitoa unatoa na vingine ambavyo haviliwi. Kwa baadaye unarudisha. Lakini cha pili, kama Yesu mwana wa Mungu alikesha mlimani ili akachague wanafunzi wake 12, na mmoja wao ni shetani. Anasema mwenyewe, je, sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni nani? Ni shetani. Yeye mwenyewe Yesu kachagua 12 akachomekewa shetani. Je, sisi tumechomekewa wangapi? Wa kutosha kabisa. Kwa mimi na sera yangu moja, sishangazwi na tukio lolote likitendwa kanisani, hata kama ni baya kiasi gani. Mimi nimemfuata Yesu, sijafuata mtu. Simple. Mungu atusaidie sana. Sasa ona neema ya Mungu kwa Yakobo sasa. Wakati jamaa anakuja kumshambulia, na mimi nataka niwaambieni hii kuhusu wachawi ambao mnawaogopa. Usiogope mchawi. Na nimwambieni usihame mtaa kwa sababu ya mchawi. Yeye ndiye anatakiwa ahame. Yaani nyie ndiye washeni moto hapo kwenye mtaa mpaka afunge virago aondoke. Kuna kanisa moja waliniita, mchungaji njoo ufanye uamsho hapa, ili kanisa lina wachawi wengi wamejaa. Nikamwambia siji. Siwezi kuja kwa vitu kama hivyo mimi. Nyie mko hapo. Nyie ndio washeni moto wahamishe ushirika. Haiwezekani kabisa. Labani anakutana na Yakobo njiani. Yakobo anaapa, anasema sina Mungu mgeni. Hayuko hapa. Mkewe anajua hiyo siri. Na jamaa akaja, mama kale kama mama ni kajanja, kakachukua ile miungu kakaikalia. Baba yake akaja pale, ambia wewe nyanyuka hapo tuangalie. Kajanja. Mnaelewa. Akamwambia mzee, mimi nimehama niko huko. Mzee akasema basi mwanangu, yaishe, yaishe, yaishe.
Mnakumbuka Yakobo baadaye anawaita watu wa nyumbani kwake, anasema iondoeni miungu migeni iliyoko kati yenu. Maana baadaye akambana, haijaandikwa. Anambana mkewe, mbona uligoma kunyanyuka na unamdanganya baba kwamba uko sayari ya Venus wakati uko hapa? Akamwambia ukweli, anasema ile miungu mimi nimechukua. Maana kwao wanaamini hirizi. Mnaelewa andiko likisema usifungiwe nira na asiye? Wewe unaamini mtoto wako analindwa na nguvu za Mungu, mwenzako anaamini kufunga. Kuna kamoja nikaona, yaani aisee mitandao hii nayo. Kajamaa kadogo tu hivi, kamefungwa kinga za kutosha. Mkononi kuna katikati, kuna nyingine iko hapa, alafu kuna nyingine imefungwa hapa. Sasa watu wa media nao wanapiga picha wanaposti mtandaoni. Wanasema, nakumbuka ile caption, hii vitu vya Waisraeli vya kuzuia interceptors. Wakaposti wanasema Mwisraeli amejifunga interceptors za kutosha. Yakobo anaposema iondoeni miungu migeni ni kwa sababu anajua Mungu alivyomtetea. Labani alimwambia wazi, akamwambia Yakobo hivi, usiku kabla sijakanyaga hapa, Mungu wa baba yako amenitokea. Akamjua huyu Mungu alinitokea si wa kawaida. Na akamwambia hivi, usimwambie Yakobo la heri wala la shari. Wewe hapo unanitazama unatetewa na Mungu mno. Mno, Mungu anakupigania sana. Usimwambie la heri wala la shari. Mnakumbuka maneno ya Mungu kwa Abraham, watakao kubariki nitafanya nini? Na watakao kulaani nitawalaani. Zamani nikiwa sijajua hii, ilikuwa mtu akianzisha ligi na mimi nitahakikisha tunaenda sambamba. Kama nikukujibu nitakujibu, nisipokujibu hadharani nitakufollow inbox. Baadaye Mungu akaja kunifundisha, akaniambia wewe bwana mdogo tulia, wewe ni wa kwangu, nikipambana na kutetea wewe kwa ajili ya cha kwangu nilichoweka ndani yako. Kwa hiyo ukianza kuingia sasa unajitetea, hutoboi, relax. Hutanikuta hata siku moja mimi najibu mtu anitukane mtandaoni, anifuate, sijibu hata siku moja. Maana kanuni ya Mungu ni hii, ameniambia mwenyewe, watakao kubariki nitawabariki, ila watakao kulaani nitakula sambamba nao. Sasa sina haja ya kupambana. Kule ofisini kuna watu wananitesa. Hiyo kazi sio yako, usijimilikishe kazi. We ni muhasibu, umeajiriwa. Mungu alikupa hiyo kazi kwa ajili ya kujenga ufalme. Ndio maana tunatoa zaka. Hatutoi zaka kumhonga Mungu, tunarudisha zaka kurecognize nani mmiliki wa kazi zetu. Ni Dr. Jeje hata akipitiwa pitiwa hapa anageuka anasema tunarudisha. Yaani ulimi ukiteleza anarudi pale pale, tunarudisha. Tunarudisha kwa sababu unamwambia Mungu hii ajira ni ya kwako. Hasa kama wewe unanitazama hiyo ajira unaimiliki wewe, pambana. Wakikuwekea figisu kazini, acha kulalamika. Ripoti kwa aliyekupa hiyo kazi, sio bosi wako, ni Mungu ndiye amekupa. Mwambie Mungu, kama una mpango wa kazi nyingine tuongee. Ukiona wamekuandikia barua ya kufukuzwa kazi, ujue baba ameruhusu. Kama hajaruhusu, kuna ambao zinatenguliwa. Mmoja wakati niko Manzese alikuja hapo na barua yake usiku, siku ya Jumatano. Nimechoka, nimefanya huduma siku nzima, tunaingia pale kwenye chumba cha maombi. Anasema dakika moja tu mchungaji, neno moja tu, kama jamani nimechoka, neno moja mchungaji. Akafungua barua yake pale, anasema nimesimamishwa kazi. Tukaisoma, akamwambia sikwambii mengi. Aliyekuandikia barua ya kukufukuza atakuandikia ya kukuita. Tukaondoka. Sikukutana naye. Wengine mnajua hii story maana mlishaisikia. Hadi siku nakutana naye pale kwenye kituo wakati unaelekea hospitali ya Kairuki, kuna kituo cha mafuta kiko pale. Na ndio siku Mungu aliniingiza kwenye jaribu la kutii na kuishi ninachokifundisha mimbarani. Nimeombwa hela na mtu na ilikuwa hela yangu ya mafuta, nikahudumia mtu Muhimbili. Na mtu kaja kabisa na shilingi 5,000, na zama hizo unajua 5,000 una lita ngapi za mafuta. Huku taa imeshasoma nyekundu.
Yule mtu akaja kabisa ngongo ngongo ngongo, nikamtazama. Na mimi jana Jumatano nimewakazia watu, tendeni mema. Mungu akasema na mimi nitakujaribu. Yule mtu amekuja nikamtazama. Na somo la jana yake nikazia nikasema kuna watu omba omba barabarani tusiwaache hata kama tunawaonaje. Yule mtu alivyoondoka, maana amegonga pale kwenye sikufungua kabisa, akaondoka. Alivyoondoka nikasikia Roho Mtakatifu ananisemesha, umeshindwa kuishi unachokifundisha. Nikasema Mungu, ikiwa ni wewe arudi. Yaani utafikiri yule mtu anasikia huyu. Nikashusha kioo pa, nikachukua ile 5,000 pale, nikampa haraka na kufunga. Na wakati nafunga kioo pale Mwenge, ndipo mataa barabara inaachia. Muda wote ilikuwa imefunga. Moja kwa moja inakaribia kabisa, mafuta yanaisha. Na nilipofanya hivyo, shetani ni kama alikuwa amekaa kwenye siti ya abiria. Akaanza kunisemesha hapo, leo utapata tabu. Mgonjwa watu anasubiria ukamwombee, maana ana dakika za mwisho. Mafuta yanaisha na huna hata 10 mfukoni. Utakiona. Maana unajidai unafuata maelekezo ya Mungu. Kuwa na hekima. Kufika Victoria hapo, unajua kama kuna watu waaminifu sana ni wauza mafuta, yani anakuwekea kabla hujampa hela. Nikaingia hapo nikasema kwa kweli kama Samsoni kwa mara hii tu atakapoweka, akiweka tu hiyo, yani mafuta tu nikishayaona yako vizuri, mmeelewa. Sasa bahati mbaya wakati unafungua tu akuwekea aseme pastor habari ya kwako. Unawaza hivi nikimbie kweli pastor? Yaani hakusema lakini. Sasa wakati tu ameweka yale mafuta, ndipo anakuja mwanadada mmoja pap pembezoni upande wa driver. Si mnajua haya madhehebu yetu tunatambuana hata kwa muonekano eh? Hivyo mtazama tu hivi nikajua. Alisema mchungaji, mchungaji. Tazama sura. Nikasema hawa sio wa Ellen White hao. Akaniambia pastor unanikumbuka? Nikamwambia sikukumbuki. Kule mafuta yanawekwa. Huko moyoni nawaza, anasema sasa naondokaje? Alafu kuna mtu kaja akasema pastor. Unajua ndipo ananiuliza umeweka mafuta ya shilingi ngapi? Kumbuka pastor ni mtu. Nataka nialipie. Yaani unatamani yule muuzaji angekuwa anajua kodi za Cuba. Mwambie hapo kwenye nilikwambia ya 5,000 weka 00 hapo. Mungu jalia, sijamaliza kauli akanambia pastor, nimekutafuta, nilipewa namba yako, nimepiga simu, nimehangaika sana, nilikutafuta nikwambie vile ulivyoniambia vile vile aliyenifukuza ndiye aliandika barua ya kunirudisha. Sasa hivi niko kazini. Nikawekewa mafuta ya 50,000. Siongei 50,000 ya sasa. Wakati ule mimi nachunga Tegeta. 50,000. Ukilinganisha na ile elfu ngapi? 5 niliyetoa. Nimelipwa mara ngapi? Na neema ya Bwana ikawa kubwa kwangu. Mgonjwa niliyeitwa kumwombea maana anakaribia kukata roho, tukamuombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana kwa mujibu wa kitabu cha Yakobo, hakufa akapona. Maana wengi wanaamini anapakwa mafuta yanayoondoka. Yaani sijui dhana tuliitoa wapi. Kwa nini nimewaambia yote haya? Mungu anatutetea. Usitafute utetezi mwingine nje ya Mungu. Kama utaingia kwenye tishio la kufukuzwa kazi, unaambia sasa hapa inabidi uende kwa mganga kabisa akusaidie mambo yaende vizuri. Wangapi wameenda huko na wameharibikiwa zaidi? Lakini mchungaji, kuna ambao walienda huko mambo yakanyooka. Nimekusomea hapo, yakinyooka ujue lengo lake ni ili ya kuharibu. Ni bora kuingia kama inakuwa hivyo. Yesu mwenyewe akasema ni heri kuingia mbinguni ukiwa na jicho.
kuliko jehanamu na macho mangapi? Mawili. Yesu hana maana kwamba mbinguni watu wanaingia na jicho moja. Ana maana hivi, kama itakugharimu kupata maumivu ya kupoteza kiungo chako kwa ajili ya haki, simamia haki. Naomba usimame. Tutafanya pia maombi ya kuja hapa mbele, lakini kwa wito maalum, na wito usikilize vizuri. Inawezekana, mimi sijui, inawezekana kuna uzoefu unaopitia lakini umekupa hofu ya kupoteza baraka fulani. Inaweza ikawa ni katika mazingira ya kazi, inaweza kuwa ni mazingira ya biashara zako, lakini kuna uzoefu unaopitia unasema, kwa kweli ninaogopa, sijui Mungu amenipangia nini, naogopa. Nimewambia tuwe wa kweli kwa Mungu. Ukiwa na woga kule mbele, acha unafiki, mwambie Mungu, huko ninavyoona kama naogopa, kuna kitu iko mbele, naogopa, naona kama mambo hayako sawa sawa.